Yakobo sura ya 3, tuanzie ule mstari wa 5 mpaka wa 12. 1, 2, 3. Mtu yoyote ambaye anasema anamuomba Mungu akaweza kuuzuia ulimi wake usitamke haya tunayojifunza, ameishajibiwa kabla ya maombi yake. Kama una maandalizi ya kuomba, usifanye maandalizi ya kula sana usiku kwamba kesho unafunga. Una hayo maandalizi unayoyafanya wewe ni ya kijinga. Fanya maandalizi ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Uandae ulimi wako, na siku zote tunapoishi tukaishi katika kuandaa ndimi zetu ziwe taa za utakaso, zinene yaliyo mema machoni pa watu, masikioni pa watu. Nataka niwaambie, tutakapoingia kwenye maombi na kuambia wazi wazi, kuzimu itatikisika, anga litatikisika, dunia itatikisika. Hata kama tutakuwa watu 8 tu, tusifike hata 10, tuna uwezo wa kuangusha milima. Mtu mmoja aliyetunza ndimi yake ana uwezo wa kutamka neno na akabadilisha mifumo yote ya dunia nzima. Tunamwona Yoshua alitamka akasema, ewe jua simama, jua lilisimama. Tunamwona Eliya alisema hakutakuwa na mvua mpaka kwa neno langu. Ikawa hivyo. Kwa sababu gani? Kinywa chake kilitamka baraka tu na si laana. Hakikuwa na matusi, hakikuwa na bongo flava, alikuwa ametunza ulimi wake na kujua faida ya ulimi, kazi za ulimi. Na alipofika mahali pa kutamka, Mungu alisikia moja kwa moja na alisubiri kinywa cha Eliya ili alete mvua tena. Unataka mamlaka, tunza ulimi. Mamlaka ya Mungu imewekwa kwenye ulimi, haijawekwa kwenye jicho, haijawekwa kwenye pua, haijawekwa kwenye chochote, imewekwa kwenye ulimi. Na ndiyo maana anasema ukitamka jambo linakuwa. Utakayoyafunga duniani yamefungwa na mbinguni, utakapoyafungua yamefunguliwa na mbinguni. Anasema mtakula matunda ya vinywa vyenu, mtakayotamka ndiyo yatakayokuwa. Yoyote muyaombayo katika kusali, aminini yamekuwa yenu, maana hayo mtayapo, kwani mmetamka. Ameweka mamlaka ya uumbaji, mamlaka za mauti zimewekwa ndani ya ulimi. Kuua kumewekwa ndani ya ulimi, kuhuisha kumewekwa ndani ya ulimi. Huwezi ukakemea pepo bila kutamka. Lazima uliambie pepo toka, na huwezi ukambariki mtu bila kutamka. Huwezi ukamwomba Mungu bila kutamka. Huwezi ukajibishana na majini na mapepo bila kutamka. Unaona jinsi mamlaka ya Mungu imejificha kwenye ulimi. Viungo vyote vina kazi, viungo vyote ni muhimu, lakini ulimi umeficha mamlaka ya Mungu. Mtu anayeweza kutunza ulimi wake, huyu mtu duniani anaitwa mwana wa Mungu, maana anayotamka ni Mungu amesema. Ukiona ametamka, tubu. Ukiona ametamka, lia. Ujue lazima itakupata, iwe ni leo au ni kesho. Kwa sababu gani? Kinywa chake kimebeba uumbaji. Muombaji hapaswi kuutumia ulimi wake kwa matumizi mengine haramu. Yako matumizi haramu ya ulimi ambao ukishafanya hivyo basi umeshaharibu sifa ya ulimi wako kabisa mbele za Mungu. Kule majumbani tuna vyombo vingi, kila kimoja kina kazi yake. Hiki kikombe ni cha kunywea maji, hiki kikombe cha kuchotea maji, hiki kikombe cha kuchotea asili, hiki kikombe cha jikoni, hiki cha hapa, kile ni cha pale. Hatuwezi tukachanganya tukatumia kwa matumizi tofauti. Wewe ukachukua mtu, ukamchukua mtu akaenda akachukua labda kikombe, akaenda kwenye mtungi wa maji ya kunywa, akachota maji ili akaoshee vyombo. Unaweza ukayamwaga yote kwa sababu ya kikombe tu kilichoingia kwenye, bila kuangalia kilikuwa kisafi au kichafu. Kikombe hiki hakiingiagi mtungini, unaweza ukamwaga maji yote.
Kwa nini? Kuna matumizi ya kila kiungo ndani ya mwili, na ndivyo tunavyotumia hata nyumbani. Kila chombo kina matumizi yake. Kama unataka kujua matumizi ya ulimi ni makubwa sana. Ulimi unabadilisha uumbaji. Tunaona watu waliokuwa na tabia sugu mbaya kama Paulo, wauaji, ulimi uliwabadilisha. Kipindi wale ndugu wanateswa, wanapigwa, wanatumikishwa, wanafungwa, walikuwa wanaitwa watu wa njia hii, ambao ndio Wakristo leo. Paulo anawapiga, hawakumlani, walisema Mungu muokoe na yeye aone tulichokiona, apate tulichokipata, hata kuwa mbaya. Hawakulaani, na ndio maana Yesu mwenyewe alimtokea Paulo akamwambia, mbona unaniudhi? Kwa nini? Walimuombea kwamba sisi hatujachanganyikiwa, sisi hatujapoteza akili, ila kwa kuwa hajui imani yetu, naomba wewe uliyetupa imani hii umtokee wewe, maana sisi tukienda kumhubiri tutauawa. Yesu mwenyewe alishuka kwa Paulo akamwambia, kwa nini unaniudhi? Kwa nini? Ndimi zao zilibariki. Haijalishi mateso waliopitia, haijalishi walikuwa wamefungwa gerezani, walikuwa wanaburutwa kama wakikutwa mbele za wake zao, wanaburutwa, wanapigwa. Haijalishi walikuwa na maumivu kiasi gani, walibariki, hawakulaani. Walimwombea mema Paulo akutane na Yesu, hawakumwombea mauti kwamba avunjike miguu. Akienda huko Dameski, akifika njiani avunjike miguu. Si ndio maombi yako wewe? Atoroke macho awe kipofu, si ndio maombi yako wewe? Ili ajue sisi ni nani. Wewe umebeba mauti, wewe si mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa miungu. Mwana wa Mungu anatumia kinywa chake sawasawa na Mungu alivyomtuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndugu zangu, mambo hayawi hivyo, hayawi hivyo unavyotumia wewe, na ndio sababu ulimi wako hauna majibu. Kumbuka ulichokiombea mwaka juzi ndicho unachokiombea leo. Ulichokiombea mwaka juzi na juzi ndio unachokiombea leo. Si kwamba Mungu anasahau maombi yako, hayana uzito, adui anayapinga, maana ndani yake yana elementi zake. Shetani hawezi kupinga kisicho chake, hawezi. Kama wewe si wa shetani, shetani hana uwezo wa kukupinga, na hata kikupinga hata faulu. Kwa sababu gani? Hakuna njia hata moja mnashirikiana naye. Sidhani kama wewe unaweza ukaenda kufungua nyumba ya mtu ambao huna funguo ya milango yake. Inawezekana? Mwenye funguo za maisha yako kama utajitunza ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuja kukuharibu wewe ukiwa ndani ya Kristo. Na ndio maana kuna ule mkakati unasema tuwaondoe kwanza kanisani. Ukiona una uzito wa ibada, upo unaangamizwa, hiyo unajua au hujui. Cha kwanza shetani akitaka tuwaondoe kwanza kanisani, kwa sababu hapo Biblia imesema palipo na umoja ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni mwa Haruni, huko ndipo Bwana alipoamuru baraka kutoka katika milima ya Hermoni. Hakuna mahali popote palipo na umoja watu wamekusanyika kwa ajili ya Bwana ukatoka kama ulivyoingia, haipo. Hata mwenye dhambi akiingia mahali pa umoja wa Kristo huwa anatoka ametakaswa. Wakati wanafanya toba, wangapi wanaokoka baada ya kushiriki ibada zetu? Maana yake Mungu hampuzi hata mwenye dhambi anapoingia katika ibada, anamhudumia. Sembuse wewe ambaye umekuja katika nia thabiti, unahudumiwa zaidi. Cha kwanza atakwambia akutoe kanisani. Akishamaliza, cha pili atakutenganisha na kila ndugu anayeomba. Wa kwanza ni mchungaji, ni mbaya yule, yule anakuchukia yule, mama mchungaji yule, mama mchungaji, mzee wa kanisa yule, atakutenga na kila mtu ambaye anaweza kukuombea ndani ya kanisa. Kila ambaye ana maombi atakwambia yule ni mbaya sana, yule ni mbaya sana. Maana ukishamweka kwamba ni mbaya, maombi yake hayawezi kupenya kukufikia wewe.
Naombeni mnisikilize ndugu zangu. Tunapokuwa ndani ya kanisa, Mungu anapotazama anaona umoja. Na ndiyo maana alipokuwa akiandika maoni, alisema kwa kanisa la Efeso. Hakusema kwa fulani mule ndani kanisa la Efeso kuna fulani. Alisema kwa ujumla wake, kwa sababu Mungu anaangalia katika umoja wa kimadhabahu. Na ndiyo maana ukijiungamanisha na watu wasio na maombi, ni rahisi na wewe kuangamia. Ukijiunganisha na wenye maombi, yale maombi wanayoomba, haijalishi wanajiombea, haijalishi wanaombea vitu gani, yanaungamanika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu ya kukaa na watu wanaosema tunamtafuta Kristo. Faida kubwa ni kwamba maombi yao yanaungamana na wewe. Kuna mambo mengi Mungu atakuepusha kwa sababu umeunganika na mwana.